Anaamka mapema, kabati tupu, tumbo linalia, viatu vimechanika, njia ya shule ni ndefu sana. Anaficha makovu, kifundo cha mkono mgongoni, kila mtu auliza, "Umeanguka?" Anajibu, "Ndio tu." Ni mtoto wa kambo, nani atasimama naye? Analia kimoyomoyo mpaka machozi yakauke. Anabeba lawama za watu wazima mabegani. Ni mtoto wa kambo, lakini moyo wake ni dhahabu. Sauti za kelele zinamkata kama visu usiku. Chakula mezani, anavuta kiti, anaambiwa simama.
Licha ya changamoto ninazopitia, sitagoma kufanya kazi, maana napambana kwa ajili ya familia yangu.
Anapiga hesabu ya siku.
Mimi nisipofanya kazi, nani ataihudumia familia yangu? Kwetu hamna aliyesoma hata mmoja, sijafanikiwa kusomeshwa hata mimi. Ee Mungu, nione mimi mja wako. Yatapita tu, nitavumilia, nami nitashinda. Ee Mungu, nipe moyo wa subira, niwalinde wazazi wangu, maana hizi changamoto tunazopitia yatapita tu.
Je, kuna mtu atasikia kilio cha ukutani? Atasoma macho yake kabla hajacheka naye.
Na saizi?
Salama, mambo.
Asante, naomba unipishe basi niingie ndani, maana nimechoka.
Uingie ndani?
Ndio.
Ndani wapi?
Sumu jamani.
Umu.
Yeah.
Kwani umu wapi? Si umu mbona kwetu sasa?
Kwenu kivipi kati ya nyumba ya mamangu?
Ya mama yako. Mbona mama yako kamuuzia mamangu muda?
Kamuuzia nyumba? Ndio. Eh, Mwenyezi Mungu. Sasa mama anauzaje nyumba? Au mikopo? Au ndo kanipeleka kwa shangazi kisa nikimbie mimi mwanae? It's okay. Aya, mamako yuko wapi?
Mamangu mimi?
Eh.
Mamangu mimi yani anatokaga hapa asubuhi anarudi jioni.
Okay, basi asante.
Aya, karibu tena.
Ni mtoto wa kambo, nani atasimama naye leo? Naimba kwa sauti tena mnyonge, wale watamsikia akisimama. Ni mtoto wa kambo, lakini moyo wake ni dhahabu. Ni mtoto wa
Wanataka kunizeesha? Wewe sijui ndo binti yake Mama Farili, sijui beki tatu wake. Mama Farili yupo?
Nimwambie nani yupo?
Naomba ukaniitie.
Nimwambie nani amwite?
Wewe hiyo sio kazi yako na haikuhusu. Nimekwambia niitie Mama Farili basi.
Sasa mimi kwa shangazi nitarudije jamani hapa nye sielewi. Samahani dada sinago na salio. Kumbe Dakidawa. Vipi? Ah, nyumba nzuri. Tunaishi hapa. Eh? Mimi sikuelewi Dakidawa vipi kwani? Kwani mama yuko wapi?
Sijui ipo wapi. Mimi mwenyewe nimeenda nyumbani sijamkuta.
Sasa mbona unanikatisha hivi?
Nimekuambia sijui.
Basi dadangu, basi kwa kwanza tuongee kwanza.
Usinisogelee.
Sikuwa sikuzoea tena ndugu yangu.
Usinisogelee.
Sasa sikuelewi kwa nini?
Nikwambia usinisogelee.
Mbona nipokea? Mimi si ndugu yako jamani. Mimi si ndugu yako. Njoo basi dada, njoo tuongee basi. Sawa dadangu. Dakidawa, umekuwaje kwani wewe?
Mimi mwenyewe sielewi mwili wangu upo vipi. Na ndio maana nikakwambia usinisogelee. Ukutaka kuelewa.
Maana gani jamani Dakidawa?
Kobe yako ondoka.
Nini? Utanivunjia mlango bwana. Unajua bei ya mlango hii? Unanilipia kodi unagonga mlango kama ndazimu, huwezi kugonga kistaarabu. Pumbavu nini? Ah, unasemaje?
Mama, kuna mdada nje anakuita.
Mdada gani?
Mimi simjui.
Ah. Ala vipi mwenzetu?
Na usitaki hata kujua nimefikaje hapa.
Simu, kuna simu. Kwani usinipigie simu?
Kukupigia simu hiyo sio juu yako. Nimeshakupigia simu zangu ngapi lakini hukupokea? Na lini nimeshakupigia simu yangu ukaokota?
Unajua mimi nipo busy sana muda mrefu eh?
Yaani mpaka nimekupigia simu yangu hujaokota.
Kupokea.
Na ndio maana nimenyanyua mguu wangu nyumbani kwangu kufuata hapa. Ninachotaka ni pesa yangu. Full stop.
Sikia nikwambie. Pesa yako nitakupa lakini naomba nivumilie wiki mbili hizi tatu kwa sababu siko vizuri.
Usiniambie kama hivyo. Yaani hizo habari mimi ndo sizihitaji kabisa. Umeshanipotezea muda wangu mwingi mno. Yaani mpaka kutoka nyumbani kwangu kuja hapa mimi nachotaka pesa yangu. Hizo habari za kuniambia nikuvumilie siku mbili tatu mimi kwangu sizitaki.
Naomba nivumilie mwenzio mtoto wangu. Unajua na mtoto Farida alikuwa anaumwa, naomba nivumilie, pesa yako nitakupa. Kwani shida iko wapi?
Kwa na mtoto mimi hainihusu. Nimekuvumilia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu pesa yangu hujanipa. Leo tena anakuja hapa ananiambia nikuvumilie siku mbili tatu. Hivyo dada unajielewa kweli? Yaani awe Faridi, awe Mwajuma, nachotaka hapa ni pesa yangu. Yaani hapa sitoki mpaka unipe hela yangu.
Mbona kama umekuja kishari ndugu yangu eh? Pesa nimekwambia pesa yako nitakupa. Nivumilie siku mbili hizi. Ungejua mambo.
Wewe dada usiniambie kama hivyo. Alafu napoongea mimi sitaki mtu anikatishe. Yaani nyamaza. Tena kelele. Naomba niongee nimalize. Ulipokuja na shida zako nyumbani kwangu, ulikuja kwa utaratibu sana. Lakini nimekuja kukudai pesa yangu, unaona unanitolea maneno.
Mbona kama umekuja kishari mwenzetu? Umekuja kudai deni, umekuja na mengine. Mbona kama umekuja kishari eti? Ah, ninaenda nikakupiga na jiwe wewe. Kama nilivyokaa kimya na kukaa na kuchekea chekea unajua mimi nakuogopa. Yaani nimekuwa mpole unanidai hela yako. Hela yako nimekwambia nimekuomba nitakupa. Au sio? Yaani naenda nikakupiga na jiwe ukazimia hapo hapo hamna mtu akukutetea, nitasema umekuja kulifanya fujo nyumbani kwangu na umekuja nyumbani kwangu. Sijui umenielewa?
Kumbe unadaiwa afu jeuri.
Kumbe unajua na mimi nilivyokuwa mpole unaweza nakuogopa.
Yaani unadaiwa
Yaani nimekuwa mpole kwa sababu unanidai, sio kama nakuogopa. Dada, samahani sana.
unajikuta jeuri sana, si ndio? Unajikuta jeuri sana. Yaani bingwa wa kukopa kurejesha madeni ya watu huwezi, si ndio maana yake?
Bwana wewe.
Unanipa pesa yangu unipi?
Sikupi, nitakupa nitakapojisikia kwa sababu wewe umekuja umenijia juu.
Oh, kumbe wewe mwamba sana.
Yaani sikuogopi. Yaani mimi ni chizi kushinda wewe. Naweza lako nisikupe na nikakufumua.
Kumbe wewe mwamba sana.
Sana. Uko juu?
Unayaweza.
Naweza eh.
Unayaweza vizuri.
Naweza ndio.
Pesa yangu utanipa unipi?
Sikupi.
Hii simu utakuja kuifuata pindi pale utakaponipa pesa yangu. Usiponipa pesa yangu,
Nipe simu yangu.
Wewe usinilete kuleta. Utakaponipa Yangu ndio simu yako nitakupa. Unless otherwise simu nauza.
Hiyo simu utanirudisha mimi mtoto wa mjini. Hiyo simu utairudisha mbwa wewe. We mbwa! We mbwa! Hamisa! Mbuzi we, njoo hapa. Mtoto mpuzi huyu. Jamani, si nimrudishe huyu? Mbona ananishinda? Hem, sogea hapa. Ah, nilikwambia nini kuhusu mimi mtu akija nyumbani kwangu kwamba nilikwambiaje kwanza? Sogea hapa. Sio unatembea kama unafunza, amekukaa kwenye miguu unafunza. Hem, sogea. Wewe nilikwambiaje mtu akija kugonga kwenye ligeti? Ah, yule nyozo alomfungulia. Kwa nini umemfungulia yule nyumbu mlango?
Mama nisamehe.
Wewe kwanza mimi sio mama yako. Wewe unaweza kuwa na mama kama mimi. Msogea hapa. Wewe nilikwambiaje?
Msifungulie mtu kwenye geti.
Ah, kwa nini ulifungua?
Mama nisamehe.
So unafunza? Asogea. Wewe. Sogea kama ulivyofungua ile geti kumfungulia yule dada. Hivi binti mbona mpumbavu hauna akili wewe?
Nisamehe.
Eh? Kwa nini mpumbavu wewe binti? Wewe nilikwambiaje?
Yo.
Eh? Unajua simu shilingi ngapi?
Sijui.
Simu yangu isiporudi mshahara miezi hivi.
5.
Kwa nini una akili wewe? Kwa nini una akili binti? Eh? Kwa nini unakuwa mpuzi? Kwa nini una akili? Nataka yaani simu yangu isiporudi nakwambia utailipa. Una akili binti wewe? Mpuzi, mshike, toka! Toka wewe. Hivi kwa nini una akili? Em, njoo hapa. Njoo kutume. Unalia nini? Njoo. Ah, nenda dukani na kutuma. Kemke futa machozi yako usinichulie mimi. Umefiwa au? Kanunulie mchele kilo 1, nyama nusu. Sasa nakupa hela, kaniletee nyama mbovu. Maana akili zako ulete nyama kama ya juzi, nitakuumiza. Akuwekee na mifupa, utairudisha. Na tena mate chini, yakikauka naomba nyama iwe ishafika. Shika. Naomba fanya haraka. Fanya haraka bana. Shenzi wewe. Fanya haraka bana.
Du, afadhali nilivyokukuta hapa, maana nimehangaika kukutafuta.
Vipi mamkali?
Fresh, mambo vipi?
Wa ile ile.
Mishe.
Wa kama unavyojua Mungu ana bless, sijui upande wako.
Na mimi niko fresh. Sasa mwanangu.
Najua nikikuona najua kuna mpya, hebu nipe mpya.
We. Mwanangu mimi na lamba yangu ila kama unavyoliona. Mchawi nataka laki tu hapa.
Ah, mchongo wa kuisukuma au vipi?
Eh.
Baridi swala dogo. Sema sasa hapa nini? Mchongo wa papeni vipi?
Ah, wizi mwanangu. Yaani goma nilipambania huko kote mpaka kukufikisha hapa bado na mchawi pate nikutolee mwanangu. Wewe hapo fanya mazingira yako. Mchawi bukuteni tu hapo. Unaenda pale wanalistore kila kitu, wanakugea mali na ingia dukani.
Tatizo haika unashindwa kunyooka. Sema wewe kuna mali ya mchongo hii hapa hii.
Mwanangu fanya hivyo. Mchawi laki tu hapo nimekwambia.
Baridi ile swala ambayo kwangu dogo wenyewe unajua hapa mtani boni hii ya kitambo yani. Hapa nikitoka nipiga miguu mitatu tu tayari mali nishaisukuma. Wewe cha kufanya hapa. Mida saa 11 hapo ukija uhakika.
Wizi uhakika?
Saa 10
Nadhani unanitambua. Mimi sitaki ugaigai. Ukizingua tunazinguana. Nimekupa kitu changu cha sukuma, pesa yangu mimi niletee.
baridi umekuwa kama mama yetu wewe, ukizingua utazingua. Na mimi siwezi kukuzingua wewe.
Wizi nadhani unanijua. Narudia tena, nadhani unanijua. Kitai chochote najulikana. Sinaga show mbovu. Yaani saa 11 hiyo basi saa 11 iwe kweli. Nikirudi hapa nikirudisha mguu wangu nakuja kukichafua.
Mamkali mimi nishakuelewa.
Mjini tunaenda na muda.
Baridi. Sema nini sasa? Wewe ni game 07 yako kwamba nikifanikisha tu mimi nikucheki hapo uhakika.
Haina noma, shida sio namba. Shida kwenda na time tu, mzigo huo uwe kweli mwanangu.
Baridi mamkali, mimi saa 11 dua.
Saa 11. Haina noma, mimi najikataa.
Baridi dua.
Nakusikilizia.
Lawama hizi unajua hizi.
Ni mtoto wa